Yuko simu yangu mimi nayo nani? Hebu samahani kidogo, naomba hii simu. Wewe mwandishi, simu ya hela nyingi japokuwa ishakufa. Na wapambe wa Simba wananisikia. Watafanya maarifa hii simu nipate simu mpya, maana natukanwa sana. Kisugu natumia simu ya zamani kweli, natumia Huawei 19 ya zamani. Waandishi, kamera zenu zinafanya kazi vizuri? Naweza mkavuta hii. Wewe unavuta au ndo wale wale?
Kama umepata
Si shilingi 10 hiyo.
Umeiona hii?
umepata.
Godi huyo.
Watu wanapambana ushindi. Dar es Salaam Africans kuingia robo, mashabiki wao wanapambana kuichangia Simba. Kweli sio kweli?
Kwa kuna usaliti hapa.
Hii familia iko pamoja.
Kimezima.
Familia iko pamoja.
Sasa mbona una sweti Kisugu?
Familia iko pamoja.
Itoe.
Familia iko pamoja. Sifa ya milioni inapotea ikitoka shilingi 10. Kweli sio kweli? Ndio mwalimu wangu alivyonifundisha mimi. Na sifa ya milioni inaongezeka ikiongezeka shilingi 10. Kweli sio kweli? Hakuwa serious na mechi Yanga.
Walikuwa bize kuchangia.
Walikuwa bize kuichangia Simba na walikuwa bize wao wanapambana kwa namna moja au nyingine kwenda kuchafua takwimu nzuri wa rais wao waliotengeneza kwenye klabu yao. Si umeelewa vizuri? Hiyo ndio shida ilikuwepo. Lakini kukubwa, waandishi, tuipongeze Simba Sports kwa kazi nzuri na kazi kubwa waliofanya. Taifa hili bado liko kwenye mikono salama kwenye michezo.
Kisugu, kuna tukio lilitokea baada ya mchezo wa Yanga na tumeona wadau wa soka, watu wengi hawakufurahishwa, na binafsi nadhani ni kitendo cha kukikemea, hata mimi siwezi kukiunga mkono kwa sababu sio kitendo cha kiungwana kama mwanamichezo, lakini pia uhuru wa habari ukisoma unatupasa kwamba kila mmoja yuko huru kutoa maoni yake, lakini wanamichezo tunatajwa kama familia moja. Mtu anapozungumza anazungumza kama shabiki. Shabiki wa Yanga na wa Simba ni watani. Tukio la Dr. Mohamed Hamis kunaswa kibao, kuna mtu alimtia kibao pale. Hii imelaniwa sana, tumeona kwenye radio wapi, watu wamelani sana. Kwa hiyo hata sisi tunaungana kukikemea, sio jambo zuri, huwezi kuliunga mkono hilo jambo. Lakini wewe kwa upande wako umelitazama kwenye mizania ipi?
Moja, mimi naungana na watu ambao waliokemea katika kile kitendo.
Uliliona lakini hilo tukio?
Nimeliona. Moja, mimi naungana na watu ambao waliokemea kile kitendo. Kwenye football mimi naamini Simba na Yanga si wagomvi, Simba na Yanga wamebaki kuwa watani. Lakini niseme ukweli kutoka ndani ya moyo wangu. Mungu ananisikia katika hili. Moja katika tukio nimpongeze sana Ally Kamwe.
Kwa nini?
Moja, alionyesha, ukiangalia ile tukio, anakwenda kumkanya na kumkataza aliyefanya kile kitendo. Hii anaonyesha ukomavu wa hali ya juu na anaonyesha ukomavu kwamba yeye ni mmoja wa wasemaji bora kabisa na anaojua utani wa Simba na nini? Simba na Yanga. Lakini kibaya zaidi, sitaki kuingia in deep kwa yule ambaye alifanya kile kitendo. Moja, mimi kwa sababu ni swaiba wangu, lakini pili najua ni mtu wa namna gani. Si mtu wa kufanya katika yale matukio ambayo alifanyaje aliyefanya. Lakini kwa sababu mpira ni mchezo wa hisia.
Unamjua kwa kumbe unamfahamu.
Mpira ni mchezo wa hisia.
Kisugu, kumbe unamfahamu huyo jamaa.
Mpira ni mchezo ambao una nini? Maumivu.
Sasa ndio nasema Kisugu, kumbe alofanya hicho kitendo unamfahamu.
Mimi naamini kwa sababu imekuwa si kawaida yake kufanya hiki kitendo. Mimi binafsi nimesema nimemsamehe. Aliyefanyiwa atajua mwenyewe. Lakini moja nimwambie aliyefanyiwa ajue Simba na Yanga sisi ni watani. Niwape historia moja fupi. Na historia hii waandishi, nendeni mkamtafute Mzee Hassan Dalali. Mzee Dalali aliwahi kupigwa visu na watu wa Dar es Salaam Young Africans pale uwanja wa Uhuru, aliyemtetea yule Chichi.
Na ukao utani huo.
Lakini baada ya kupigwa vile visu, mwisho wa mechi Mzee Dalali alikwenda kuamkia hospitalini pale nani Temeke. Aliuliza matokeo ya mechi imeshaje? Akaambiwa Simba alishinda 2-1. Mwandishi akamhoji, unasemaje ushapigwa pigwa visu? Akasema waliofanya ni watani wangu, nimewasamehe.
Kwa Dr. Mo vile vibao achukulie.
Mimi nimetoa historia ya Mzee Hasani Dalali. Yeye ana maamuzi Dr. Mo.
Achukulie kama utani vile vibao.
Dr. Mo ana maamuzi. Machungu anajua yeye aliyemkuta ile habari. Kwa hiyo yeye atakuwa na maamuzi. Lakini binafsi nichukue nafasi hii nimpe pole sana Dr. Mo, lakini pia niendelee kumuomba kwa na moyo wa subira, Lakini kimsingi maamuzi anayo yeye mwenyewe.
Kuna kipindi ulikuwa unazungumzia issue ya uwanja, nadhani tuliwahi kuzungumza pamoja. Kuna wakati timu yetu ya taifa ilikuwa kama kwenye ikawa inaibuka hapa minong'ono kwamba timu ikicheza kwenye uwanja wa Mkapa ipate matokeo na nini. Nikawasikia mashabiki wa Yanga pia wanazungumzia huenda uwanja wa Mkapa kwao utakuwa una shida kwa sababu michezo yao mingi ya nyumbani hawapati matokeo.
Sheikh, kifo hakikosi sababu. Kifo hakikosi sababu. TP Mazembe kafungiwa wapi na Yanga?
Yeah, Benjamin Mkapa.
Kifo hakikosi sababu, achana hayo mfamaji ashikutapatapa. Gusa achia kwa Mkapa kwa hili, tusubiriane KMC.
Gusa achia.
Gusa achia kwa Mkapa kwa heri.
Twende.
Tukutane wapi? Sasa hivi Yanga pale uwanja wa Taifa wakipita vile kama vile labda konda wa daladala au abiria, turuhusiwi kucheza mashindano ya kimataifa, tunaruhusiwa sisi tu hamba. Tumebaki wanaume tukutumia ule uwanja.
Ndio kituo hicho.
Wavulana tusubirini KMC.
Wanasema Kisugu uliwaombea mabaya, uliambia Young Africans hafuzu kabisa kwenda hatua robo finali.
Ni kweli niliombea mabaya na mimi mtu wa Mungu, dua yangu Mungu lazima ikubali. Kwa hiyo Mungu ameendelea kulikubali dua langu. Kwa hiyo ujue kwamba nipoongea na Kisugu na kwenda kuongea na mtu wa Mungu. Mtu ambaye atakaliomba dua kwa Mungu anakubalika. Niliomba mapema watani wangu wasipate nafasi ya kwenda kushiriki robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Inshallah Mwenyezi Mungu amekwenda ameipokea. Mwenyezi Mungu ametenda.
Wanasema wana bahati, wangefuzu Kisugu ungepigwa bakola.
Kwenye mpira bahati hamna. Kwenye mpira kuna kujua kama dereva wa baskeli. Akijua amejua. Kuna timu inajua mwaka wa 7 inashiriki robo finali katika mashindano yanayoandaliwa shirikisho la soka barani Afrika.
Kisugu alikuwa anazungumza kwamba ulikuwa una hofu kubwa kama goli lililopatikana dakika za jioni.
Sikuwa na hofu kwa sababu sikuwa nabahatisha. Nilichokuwa nazungumzia nilikuwa namaanisha. Nilizungumza hapo awali, nafikiri mwandishi umesahau, umechelewa kuja. Nilisema mimi nilifanya analysis katika haya mashindano na nilitambua uwezo wa Yanga kwamba hawezi kupita katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Na hata hivyo Yanga kupata pointi 8, steli na pongezi iende kwa management ya Yanga. Kuna mechi nyingine hazikuamuliwa katika dakika 90, zimeamuliwa kidiplomasia.
Kwa nini Kisugu?
Watu wamevunja vidore, wamekwenda kupiga magoti, mzee samani samani na sisi twende, ache kodi kubwa hiyo.
Kisugu, wakati mchezo ulikuwa ukiendelea, rais wa klabu yao hakuwepo uwanjani ndani ya dakika 45. Lakini zilipofika dakika 45 za pili akaonekana ndo anaingia uwanjani, lakini kuna picha zingine za mrejeo zilimuonesha alikuwa Dodoma. Pengine labda hii unapokwenda kucheza mchezo mkubwa, kiongozi wako mkubwa anakuwepo hayuko uwanjani, hii inatoa taswira namna gani?
Kiongozi hachezi. Jukumu la kiongozi ni kuiandaa timu nje ya uwanja. Mimi naamini rais wao alikuwa amefanya kila ambacho kinastahili kufanywa nje ya uwanja. Kilichobaki Saidi na jopo la wachezaji kwenda kukamilisha na kuweza kuipatia Yanga nini? Ushindi.
Saidi Lamo.
Saidi amechemka. Na moja Saidi baada ya kuchemka Saidi anakwenda kumdhalilisha rais aliyemleta, anamwambia umenileta kwenye ligi dhaifu.
Sid Ramovic.
Na cha ajabu na yeye mwenyewe Saidi anaonyesha udhaifu, anakwenda kusaini contract katika ligi ambayo anajua ligi dhaifu.